Kwa majina naitwa Pascal.
Kuendelea.
Kwa majina naitwa Pascal Daniel, ni mlelewa wa shirika la Ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo, novisiati kwa mwaka huu Buhemba hapa. Ndio niliamua au niliomba kutoa mada hii kwa vijana kwa sababu ya changamoto ambazo zinatokea kwa vijana wengi hasa katika mazingira yetu tunamokulia, tunayokumbana nayo katika maisha yetu ya kila siku, kwamba vijana wengi wameathirika au vijana wengi wanakutana na changamoto nyingi ambazo zinawakwaza katika maisha yao na pengine zinawafanya warudi nyuma kuliko kusonga mbele na kuendelea na maisha mengine ya kila siku. Hii ndio sababu kubwa ambayo ilinifanya mimi nikapenda kuandaa mada hii na nikaomba kufundisha mada hii kwa vijana ambao wameshiriki kongamano la udekano wa Butiama parokiani Buhemba, kusudi tuweze kuwajengea uwezo hasa vijana kujitambua na kuweza kupambana na changamoto za kila siku, kwa sababu tatizo la afya ni tatizo ambalo watu wengi wanakumbana nalo, lakini vile vile hawaelewi, kwa sababu si ugonjwa ambao unaweza kudhihirisha wazi au si ugonjwa unaweza kuonekana kwa haraka, bali ni zile hisia ambazo tunaweza tukaziona kwa watu wengine, kwa sababu tunapozungumzia tatizo la afya ya akili tunajumuisha mambo matatu. Tunajumuisha fikra ambazo tunazo, hisia ambazo tunakumbana nazo, lakini tabia ambazo tunaziona kwa macho kwa watu mbalimbali. Haya yote yanaonyesha kwamba kuna changamoto katika jamii yetu, hasa jamii ya sasa, kwa vijana ambao wengi ambao tunategemea kwamba ni taifa la kesho, wanakumbana na changamoto hii. Kwa sababu gani?
Nitajuaje mtu mwenye tatizo la afya ya akili?
Ndiyo, mtu mwenye tatizo la afya ya akili anajulikana. Jambo la kwanza tunaweza tukaangalia kwamba hofu kupitiliza katika maisha yetu. Kuna watu wana hofu za kupitiliza, kuna watu wanashindwa kufanya mambo. Mtu anakuwa ana shida, anapopata changamoto fulani unajikuta anajiondoa kwa watu, kwamba anajitenga peke yake na kukaa peke yake muda mrefu na kuona kwamba anaweza kupona shida yake, lakini kumbe sivyo. Kwamba kwa mfano tunaweza kujua au tukajijua sisi wenyewe. Kwa mfano mtu anakosa usingizi, kutokulala au kulala sana, kula kupitiliza au kutokula kwa sababu ya mawazo, watu wengine kujiondoa kwenye kazi au kushindwa kufanya kazi katika maisha yao, kupunguza utendaji kazi katika maisha yao, lakini vile vile kujiondoa katika mjumuiko wa watu wengi na kujiona kwamba anaweza kaa peke yake na kusolve tatizo lake na kuishi. Kwa hiyo ni vitu ambavyo ni vingi, kwa sababu magonjwa haya ni mengi, si magonjwa machache na si gonjwa moja ambalo mtu anaweza kukumbana nalo, kwa sababu ni magonjwa ambayo yanaweza akamkumba mtu, ni mengi sana na kuelezea na tabia zake na namna yanapotokea kwa watu. Lakini
Nini tukifanye ili kuepukana na tatizo hili la afya ya akili?
jambo la kwanza kwa vijana, tupate fursa ya kuwa na vikundi mbalimbali, kwa mfano VIWAWA. Mimi naona ni platform nzuri sana kwa vijana kukutana kuzungumza changamoto ambazo zinatukumba kama vijana. Kwa mfano katika taifa letu kuna changamoto ya ajira, lakini kuna changamoto ya sasa hivi katika malezi. Kwa kama vijana tukikutana tukazungumza, itakuwa ni sehemu nzuri inayochangia na itakuwa ni chachu nzuri kwa sisi tunaoendelea kutafakari juu ya maisha yetu katika wito mbalimbali, kusaidia kwamba mimi ninaingia kama baba wa familia, naingia kama mama wa familia, naingia kama mtawa, naingia kama padri. Itamsaidia yeye kijana kukua na kuelewa kwamba ninatakiwa kufanya nini kama padri, natakiwa kufanya nini kama mtawa, natakiwa kufanya nini kama baba, natakiwa kufanya nini kama mama katika familia. Kwa hiyo ni vitu vya msingi.
Nini wito wako kwa vijana ambao hawakushiriki kongamano?
Kwa vijana ambao kushiriki kongamano, ninawahimiza sasa kwa nafasi nyingine inayotokea, kwa sababu tunajua ni nafasi inayotokea, watu wengine wanadharau katika maisha yao kwamba hawaoni thamani yoyote katika kukutana na vijana wenzao na kuzungumza. Kwa pendekezo langu kwa vijana, hasa vijana wanaoendelea kukua, kwa wazazi na kwa wao wenyewe kuona fursa kwamba wanapotangaziwa juu ya makongamano haya waweze kushiriki na kujifunza, hasa kupata elimu hizi ambazo zinaweza kusaidia katika maisha yao ya kila siku.